Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na mambo ya mahaba kumuhusu Poshy Queen na mpenzi wake Harmonize. Kama kawaida, unaweza kusema kwamba kadri ya siku zinavyozidi kwenda bwana, ndipo tunavyozidi kukutana na habari mpya kuwahusu wawili hawa bwana. Mambo yanazidi kuwa moto. Poshy anazidi kuwa very close na Harmonize, anazidi kuonyeshana mapenzi, mahaba na vitu vingine kama hivyo, kwamba kadri maana kulikuwa kuna habari nyingi sana zikiwa zinasambaa mitandaoni, wakiwa watu wanadai kwamba mapenzi ya Poshy na Harmonize bwana hayana mashamsham kama the way ilivyokuwa kwa upande kipindi hicho ambacho Harmonize alivyokuwa na date na Kajala. Sasa tukipita mitandaoni bwana, tunaona vitu tofauti na the way ambavyo watu wanavyozungumzia mahusiano hayo. Ni kwamba wanazidi kuonyeshana kwamba wanapendana, wanazidi kuonyeshana kwamba wana enjoy, wana furaha, everybody is happy with their relationship. So kupitia ukurasa wa Instagram wa Poshy Queen ameweka posti pale juu katika Insta story akiwa yuko Hyatt Regency. Ndani ilikuwa ni dinner outing, waliamua watoke out kidogo kwenda ku have fun, kwenda kula dinner. Kwa hiyo Harmonize bwana akaonekana yuko na Poshy Queen akiwa na mbusu. Na kisha wakasogea kwenye kioo pale, alafu Harmonize kama vile akapiga kalio la Poshy Queen. Ukitulia unaweza ukasikia hiyo. Sasa hii video bwana imeenda viral. Tunakumbuka siku ya jana kuna video kama hii ilitokea wakiwa wako nyumbani, wakionyeshana mapenzi yao, alafu tukaona kwamba tukamwona Harmonize akiwa Poshy akiwa anamtania Harmonize, anamuita Kibonge, jina ambalo Zuchu alikuwa akimuita hivyo Konde. Sasa Poshy akawa anamtania Harmonize, lakini leo tumeona tena video nyingine hii hapa wakiwa wapo kwenye walikuwa nadhani wanasubiria lift pale Hyatt Regency Hotel jijini Dar es Salaam Posta, alafu wakasogea kwenye kioo, alafu Harmonize akapiga kalio la Poshy Queen. Ukitulia utasikia, nataka usikilize hapa, lakini kabla hujafika mbali nataka kukukumbushe, hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV, lakini pia weka maoni yako hapo chini katika comment section. So ukisikia hapo, ukitulia utasikia the way ambavyo situation ilivyokuwa. Hayo ni mabusu bwana ya Konde Boy.
Bombo
Yeah, so baada ya kumbusu ndo akasogea kidogo kwenye kioo, alafu akampiga kalio, alafu akasema bombo clat. Ni moja kati ya vitu ambavyo huaga Harmonize anazungumzaga hata kwenye nyimbo huaga anasema bombo clat. So sikiliza hapa kwanza. So hapo ndo alikuwa anambusu, then wakasogea kwenye kioo wakawa wanajirecord mirror selfie inaitwa. Alafu Harmonize akapiga kalio alafu akasema bombo clat. So sikiliza hapo.
Bombo.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo wadau ambao wamesikiliza hii video vizuri bwana wamekuja kuweka maoni yao baada ya video hii kusambaa huko mitandaoni. Kwa mfano hapa kuna page wameandika good morning. Sasa wadau hapa wamekuja wameandika comment zao. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana Poshy mdogo wangu. Huyo kuna mtu hapa, huyo hapa anaitwa Dr. Maseke ameandika kwamba Poshy mdogo wangu, hayo makucha unayobandika ya nini? Hebu yaondoe bwana. Wewe ni mdada mzuri, umeweka hayo matakataka ya nini I say. Okay, kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment na yeye pia ameandika kwamba bwana zingatia mkono ndani ya mfuko. Kuna mtu ameandika hivyo. Sasa hatujajua kwamba anamaanisha nini, lakini watoto wa kiume tunaelewa kwa nini mwenetu Konde alikuwa ameweka mkono mfukoni. Kuna vitu alikuwa anavificha au anavizuia visije vikaonekana kwenye video. Unajua bwana, ukiwa na mtoto mzuri kama hivi sometime kuna vitu huwaga vina happen. Okay, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Mary Aisha, okay, ameandika kwamba unatunza wadada kuliko kumtunza mama yako mzazi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba Harmonize kakuchezea, anakuchezea tu hapo, ipo siku utajuta. Kwa mtu amesema bwana dada kila muda na kujichukua mapicha tu mpaka stejini. Okay, yeah, hii ni issue ambayo ishawahi kutokea kwamba Poshy Queen alishawahi kupandishwaga stejini na Harmonize, lakini alipopandishwa stejini akawa anajirekodi video. Kwa hiyo wadau wakasema kwamba huyu Poshy huaga simu haweki chini. Kuna mtu aliulizaga hivyo. So leo tena Kuna mtu hapa ameuliza tena kwamba Poshy yeye huyu dada kila siku ni kujichukua mavideo tu. Umeona bwana? So hivyo ndio mambo yalivyo, okay? Mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Hamo, mama anataka kukupa majukumu ila unamwangusha sana kwa hiyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana hapa hamna lolote. Haya, kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana hawa nao hey, na waombea leo kesho waachane, kusema ukweli at least nijishikize mie hapo. Huyu anaitwa Zuma Udaku amekuja kuposti hivyo katika kurasa wake wa Instagram kuhusiana na hiyo video ya Poshy na Harmonize. Kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana nyinyi mashangingi mnataka nini? Kwa mtu anasema hey bwana hebu acheni wivu. Kwa mtu anasema bwana kwa nini demo anakoroma hivyo? Kwa mtu anasema bwana hivi mnajua kwamba okay, huyu amekuja kutangaza biashara. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kumbe bwana wamepoa sana hawa, bado kapo yao haijachangamka. Kwa mtu anasema bwana bwana wanaforce sana tu wapende lakini hawanogi. Kwa sababu bwana nimerudi niko hapa. Okay. Haya, kwa mtu anasema kwamba mimi nawapenda hivyo hivyo Harmonize na Poshy Queen wanapendezana. Kwa mtu anasema bwana hovyo kabisa wala hawajapendeza, kwani ukivaa vizuri tu hupendezi. Kuna mtu ameandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini. Aha. Kwa mtu mwingine amekuja hapa amecomment amesema kwamba bwana wewe ndugu yangu unajua kabisa maana yake huo msemo au ni mshamba wewe dogo? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba kuna mtu hapa ameandika kwamba umaarufu ni sehemu, ameandika umaarufu kwa sehemu kubwa ni mzigo kwa kweli. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment, huyu anaitwa Jasmine Abdallah anasema kwamba penzi limepoa hatari. Kwa mtu hapa anaitwa Mkini Frank anasema kwamba wewe ndugu yangu unajua kabisa maana yake. Okay, huyu amekuja kuulizia msemo wa Bombo Clat kama anajua maana yake ni nini. Kwa mtu amekuja amecomment hapa mwehu afu akaweka emoji za kucheka. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana acheni uchawi, acheni wenzenu wanapendana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So in short ni kwamba mahusiano ya Poshy na Harmonize kadri kuna watu wengine wanayapenda, kuna watu wamekuwa wakitoa dosari, umeona bwana? Lakini all in all inaonekana kabisa kwamba hawa bwana wanapendana. Yaani kivyovyote vile hawa wanapendana na wanapendana kupitiliza. Umeona? Hawa wanapendana na wanapendana kupitiliza, na hilo linajionyesha kutokana na hizi posti tu kwanza za video. Lakini tunaona kwamba wametulia, hakuna madrama drama mengi, makelele makelele, ugomvi wa hapa na pale, vitu vya aibu hatuvioni. Tunaona Poshy ametulia na Harmonize naye pia ametulia, lakini wamekutana wote hawa ni wazazi, so wanaweza wakafanya co-parenting, maisha yakaenda. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.